Aha. Haya, njoo huyu aliyekuwa amenyosha mkono. Simama pale. Kama hujachangamka unarudi mtu. Maana nafunua vitu vya kukusaidia. Unaitwa nani?
Yemima.
Toa sauti. Unaitwa nani?
Yemima Lucas.
Unaitwa Jemima?
Yemima. Yemima Lucas.
Yemima?
Yemima.
Yemima Lukasi. Una umri gani?
Miaka 25.
Miaka 25, lakini amepitia vingi.
Oh yes, man of God. Prophesy, Papa.
Tukuache.
Hapana.
Oho, amepitia mambo mengi sana.
Profesa. Ndiyo.
Umepitia mambo mengi sana. Sina maana ya kukumbusha ili uumie, lakini kuna vitu nataka nikusaidie.
Tabiri baba.
Prophesy, prophesy, man of God.
Sema moja, sema mbili, sema tatu.
1, 2, 3.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Oh yes.
Shangilia Bwana.
Mtoto wa kwanza ni wa kike.
Yes.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mtoto wa pili ni wa kike.
Ndio.
Mtoto wa tatu ni wa kike.
Tabiri baba.
Aongee, lakini nasikia kitu ananiambia. Nani anaitwa Stella?
Mwanangu mkubwa.
Kuna mwimbaji mmoja wa dunia, kuna mwimbaji mmoja wa dunia ambaye si wa Tanzania, anaitwa Rihanna. Kuna mtoto anafanana na hilo jina.
Ndio. Ndio.
Anaitwa nani?
Ariana.
Ariana.
Hebu mchapia makofi.
Mbona watu hawachangamki ama niache?
Profesa.
Huo ndio uzuri wa nabii, anafunua kitu ambacho hujamwambia.
Haleluya.
Sasa najaribu kutafuta katika ulimwengu wa roho nani ambaye ni mweupe? Mume wako.
Ndio. Go deeper.
Okay. Lakini Mungu ananirudisha nyuma. Kuna kitu ambacho kilitokea kwako sio kizuri. Kuna mambo yalitokea, lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo si zuri. Hili jambo la huzuni ambalo natamani nisiliongelee. Jambo la huzuni. Mimi sikujui. Inawezekana unaniona leo au umeniona jana tulipoanza kuniona, lakini jambo la huzuni.
Tabiri baba.
Okay, jambo la huzuni. Okay. 1, 2, 3. Kuna roho kutoka ukanda huu wa ziwa mahali fulani ambayo imeachiliwa kwenye maisha yako na imewekwa kwa miaka fulani na imewekwa kwenye tarehe fulani, imewekwa kwenye siku fulani ili mtu afe kifo cha ajali. Na Mungu ananiambia hii roho nisipoisimamisha kuna mtu ataondoka kwa karibu yako. Wangapi wanasema tusimamishe hiyo roho?
Simamisha baba.
Wangapi wanasema tuiteketeze kabisa kwa moto?
Teketeza kwa moto.
Bado mdogo sana, lakini wamekudhulumu, wamekudhulumu ndoa. Naangalia ndani kwako, sioni mwanaume, nakuona wewe, naona na watoto.
Ndio.
Najaribu kumuuliza Mungu, kwa nini sioni baba wa watoto? Mungu ananiambia umuoni yuko hapa. Najaribu kuangalia katika ulimwengu wa roho. Unajua ni vitu vya rohoni. Namuona mume wako yupo. Najua wewe unasema amekufa, lakini namuona yupo. Mume wako yupo. Watu wamepoa hizi habari. Watu wamepoa. Watu wamepoa. Okay. Chukuliwa. Nyota ya mume wako ilichukuliwa. Uhai wake ulichukuliwa. Utajiri ulichukuliwa. Hata mlipozika, baada ya siku 3 kaburi likaanza kutitia, yani kuzama, kama ule udongo unaingia chini.
Ndio.
Mungu akaniambia hichi kifo si cha kawaida. Mume wake hakufa kifo cha kawaida. Mume wako hakufa kifo cha kawaida. Alichukuliwa usiburi. Na kuna watu wawili, japo unamjua mmoja, lakini watu wawili walishirikiana na wanafanikiwa kwa nyota za kwenu. Sema kwa jina la Yesu, tunarudisha nyota yake.
Kwa jina la Yesu tunarudisha nyota yake.
Baada ya ibada tutaongea. Sawa, kuna mambo mengi nitakueleza ambayo kwako ni kama giza, na nitakuombea. Sawa, usilie, nitakuombea, nitakuombea na utaona matokeo, na kila mtu atajua ya kwamba nabii